Huyu ni mdogo wangu, lakini Mungu amempa nafasi kubwa katika maongozi kwa kanisa letu. Ni mkurugenzi wetu wa idara yetu ya muziki na uimbaji, na mimi namfurahia sana. Jamani, amina. Nashukuru sana kwa ajili ya watu wa kanisa hili, mmeimba vizuri. Nashukuru sana kwa ajili ya mzee wa kanisa Christopher pamoja na Mbele Chapanyota. Hawa ni marafiki zangu wamefika kanisani kwangu. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga, na nimekuja na mtoto wangu, firstborn wangu, dereva wangu Ebloni, pamoja na mkamwana. Kwa neema ya Mungu sasa mimi ni baba mkwe. Hiyo ndio neema kwa Yesu, sione kama kakijana fulani hivi. Mimi sasa ni baba mkwe, firstborn wangu huyo hapo, na mkamwana wangu nimekuja naye, naomba punge mikono pale. Jamani, amina. Sasa naomba nipe dakika chache niseme maneno ya Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mistari michache. Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia wa 13. Biblia inasema, basi Bwana Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo ni Eliya, wengine Yeremia, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Havikukufunulia. Pofahamu Yesu ni ngumu kukusaidia. Wengine wanakwenda makanisani na wanaitwa dini ya Kikristo na Kikristo, lakini bado hawajafahamu Yesu ni nani. Na wengine wanasali madhehebu mengine, lakini utambulisho wao kuhusu Yesu ni tofauti. Na ninayo habari njema ya kwamba mahali popote ninapomtambulisha Yesu ni nani, matendo makubwa ya ajabu yasiyo ya kawaida yanatokea. Yesu anataka tu afahamike yeye ni nani, alafu aingie kwenye viwanja afanye ili afahamu ya kwamba dunia inamfahamuje ya wakati huo. Anawauliza, mwana wa Adamu, watu wanamnena kuwa ni nani? Zamani hizo zinafanana na zamani zetu. Yesu anawauliza wanafunzi wake, ninanenwa mitaani kama nani? Wengine wakasema, tunaona wanakuona kama ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema, tunaona wanakuona kama Yeremia. Wengine wakasema, tunaona wanakufahamu kama miongoni mwa manabii. Unaiona hizo tafsiri za Yesu anatafsiriwa. Wengine wanamuona ni kama Yohana Mbatizaji, yule ambaye alijiita sauti ya mtu aliye nyikani. Wanamuona kama anafanania kama ni yeye. Lakini wengine walimuona kama Eliya. Kuna jamaa mmoja giant limewahi kuishi katika dunia hii linaitwa Eliya. Rafiki yangu ameliimba hilo jamaa. Lilikuwa ni jamaa lililomwakilisha Mungu katika nyakati zake. Watu wakamfananisha wale, naona hao walikuwa na kiwango kidogo, wakasema kama Eliya. Wengine wakasema wewe unatambulika kama miongoni mwa manabii, na ujue kuna mpaka Yesu anakuja duniani, dunia ilishakuwa imetembelewa na manabii wengi, wale walioandika vitabu vya Biblia na ambao hawakuandika.
Kwa hiyo wengine wakisema ni kama miongoni mwa manabii. Yesu hakulizika. Kwa sababu nataka nikwambie, ni kweli Eliya alitumika kwa upako mkubwa na uwezo mkubwa mpaka kunyanyuka kwake kwenda mbinguni. Hakufa, aliondoka, gari la moto lilimchukua na alitenda miujiza mingi sana, lakini huwezi kumfananisha Yesu na Eliya. Ni kweli Yohana Mbatizaji alihudumu katika nyakati zake kwa nguvu nyingi akiwa kule nyikani na maelfu ya watu walimkimbilia, lakini Yesu naye mhubiri kwenye viwanja hivi ni zaidi ya Yohana Mbatizaji. Ni kweli kuna nabii aliwahi kuwepo anaitwa Yeremia, naye alitumika katika kizazi chake, anaitwa nabii wa machozi na ni mwandishi aliyeandika miongoni mwa vitabu vya Biblia. Lakini Yesu ninayemhubiri kwenye viwanja hivi ni zaidi ya Yeremia. Ni kweli walikuwepo manabii wengi wakubwa na wadogo katika nyakati zao, wakina Agabo, wakina Ido na wengine, lakini Yesu ninayemhubiri kwenye viwanja hivi ni zaidi ya manabii wote waliokuwepo Agano la Kale, waliokuwepo Agano Jipya na hata waliopo sasa. Nataka nisikie amen kubwa. Yesu akageukia wanafunzi wake akasema, nyinyi mnanichukulieje? Petro akasimama. Walikuwa wanasema, wengine wanasema Petro ni kiherehere. Akasimama Petro akasema, kwa sisi tulivyokuona, sisi ambayo tunashinda na wewe, mimi ninalo moja la kusema. Anasema wewe ni Kristo, na sio Kristo tu, mwana wa Mungu aliye hai. Na leo nataka nimtambulishe Yesu kama Kristo, kama mwana wa Mungu aliye hai. Dakika chache, Yesu kama Kristo na kama mwana wa Mungu aliye hai. Na nikimtambulisha atatenda miujiza mahali hapa. Viwete watatembea mahali hapa. Viziwi watasema mahali hapa. Kansa itanyamaza kimya mahali hapa. Vivimbe vya uzazi vitatoka mahali hapa. Sema amen. Unajua, sikiliza nikwambie, watu wakijaa uwanjani, the way viwanja vya mpira, wanapoangalia wachezaji wa mpira, watu wa timu zingine msichukie, mimi sina timu, lakini naongea tu majina nayajua jua. Wanapomuona Mzize, wanaanza kuamini kuna kitu kinatokea leo. Mzize yuko pale. Wanapomuona Pacome, wanaangalia, wanayaona magoli. Alafu sikiliza, sio watu tu, hata yeye anapoangalia watazamaji anaelewa kabisa, ninaaminiwa nikafanya kitu cha ziada humu ndani. Na Yesu ni zaidi ya Pacome, Yesu ni zaidi ya Mzize, yuko kwenye viwanja hivi. Sema amen, sema amen. Tunaposema Yesu ni Kristo, kwa maneno aliyosema Petro, Kristo maana yake kwa lugha ya Kiebrania ni Masia, maana yake aliyepakwa mafuta, maana yake ni mteule, maana yake aliyepewa wajibu kwa kazi maalum. Sasa sikiliza, walikuwekwa hapa kwa mafuta zamani, wakina Elia, na wafalme mbalimbali walikuwa wamepakwa mafuta, lakini Yesu standard yake ni ya juu. Yesu standard yake ni ya juu. Yeye ni mwaminifu katika waliowahi kuwekwa wakfu wote, anabaki kuwa mwaminifu wa Mungu asiye na doa lolote. Kwa hiyo anasimama kama mpakwa mafuta, Masihi wa Bwana kwa kazi maalum, na yuko hapa kwa kazi maalum. Haleluya! Lakini pia Petro anapomtaja Yesu kwamba mwana wa Mungu aliye juu, mwana wa Mungu aliye juu, wengine wanapata ukakasi, lakini wacha tumsifu. Kama ukimsifu Mzize anacheza kufa na kupona kwenye viwanja, Yesu ni zaidi. Come on, Nikimsifu atatokea sasa hivi. Nikimsifu atatokea sasa hivi. Wengine wanafikiri tunaposema mwana wa Mungu basi tunamfanya Mungu anaweza kuzaa na mwanamke. Mungu sio baba yako, Mungu sio shangazi, Mungu sio mjomba, Mungu ni Mungu. Tunapomsema Yesu mwana wa Mungu, tunazungumza DNA yake, ya kwamba Mariamu tofauti na wanawake wengine ambao ili mtoto atokee lazima mwanamke atoe yai na mwanaume amtoe mbegu. Haikuwa hivyo kwa Mwokozi wangu Yesu, haikuwa hivyo kwa kamanda Yesu. Mariamu akauliza akasema, simjui mume itakuweje? Akaambiwa uweza wa Mungu ulio juu utakujilia juu yako, na hicho kitakachozaliwa, kama unisikiliza, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Tunapozungumza uwana wa Yesu kwamba anakuweje mwana wa Mungu, ni asili yake. Yesu ana asili ya Kimakonde, Yesu ana asili ya Kinyakyusa, Yesu ana asili ya Kihehe, Yesu ana asili ya Kiyahudi. Asili yake ni mbinguni kwa Baba. Unajua mimi ni Mhehe, so ukikaa na mimi utauona uhehe mwingi tu. Kama rafiki yangu Timo jinsi ambavyo ametoka kanda maalum, ukikaa naye utaelewa kuna kanda maalum utaiona tu. Na mimi sio Mhehe tu, mimi ni Kalinga. Ukikaa karibu kabisa utaona mambo ya Kalinga Kalinga yapo hapo. Ndio asili yangu. Jamani, amina. Utaona asili yangu. Babangu kabla hajafa aliniambia sisi ukoo wetu ni mwiko kufa una majeraha usoni, kufa una majeraha, kufa una majeraha kisogoni, kufa una majeraha usoni. Ukiwa una majeraha kisogoni ulikuwa unakimbia, hakuna kukimbia. Kwa hiyo ujasiri mwingine wao wanajua ni wa Kihehe. Jamani, amina. Kwa hiyo asili yako ina utambulisho wake. Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu asili yake inatoka juu. Sio masuala ya kuzaliana. Wanaofikiri tunamkufuru Mungu kwamba alizaaje na Mariamu, hatuna akili kihivyo. Uliza babake wa mapapai ni nani? Mungu hazai kama sisi tunavyozaa. Na ukielewa hayo kwa usahihi, Yesu anashuka kutenda muujiza. Ninakumbuka miaka zaidi ya 35 iliyopita nilivyoelewa Yesu kiusahihi, nilikuwa na shida ya masikio, nililogwa masikio haya yakawa yanatoa usaha na macho yakawa yanatoa machozi, kwa sababu tangu mwaka darasa la kwanza mpaka la saba sikuwahi kushika namba 2, nishika namba 1. Na nyakati hizo uchawi ulikuwa nje nje. Nyinyi shukuruni Potter's House wako hapa, lakini mngekuwa mnakabwa mpaka mnaitika abe. Makanisa yanasaidia sana kuondoa nguvu za giza eneo. Na mimi uzuri wake napajua hapa muda mrefu. Nimeshakuja Makongo muda mrefu. Kadiri Potters wanavyofumuka kumpenda Bwana Yesu, anga linafunguka na majengo yanajengwa. Lakini kabla ya hapo, hapo kalikuwa kama kajiji ka washirikina hivi. Tulikuwa tunakatisha hapa tujumba, unafikiri watu wote ni wanga. Kwa nini kanisa limeleta utakaso mahali? Huyu Yesu naye mhubiri mahali hapa akifahamika jinsi alivyo, mageuzi yanatokea. Nikaenda kwenye mkutano wa injili kama huu, akahubiriwa Yesu, akatafsiriwa. Mimi nilikuwa na dini yangu kama dini yako wewe, nilikuwa nayo. Na tulikuwa tunaimba nyimbo. Lakini Yesu hatuna hata sumni ya Yesu hayupo. Tunamwona kama amebebwa na mama yake tu. Muone kwanza. Yesu hajabebwa na mama yake, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na ana mamlaka yake yote. Na wakati huo nilikuwa na gongo wachawi, yani usiku mimi nimeishi kijijini. Ukisikia jogozi nalia kuku tayari mnaanza kukabwa. Mjomba wangu mmoja sitasahau, alikuwa asubuhi anaamka ameiva kama papai, ukichomeka kidole hivi kinaingia kabisa ndani, anakuwa kama papai lililoiva. Akipiga kelele anasema walinibeba usiku, walinipeleka baharini na roketi zao.
Mimi nikatomboka kwenye familia ile, familia inayoteswa, familia inayoonewa na ushirikina, familia yenye waganga, yenye madawa. Nikaenda kwenye mkutano, nikatafsiriwa Yesu alivyo na niliyemchukua mimi, ambaye nimejifunzia kwenye dini na nimeshindwa. Nilipoamua kuokoka, matatizo ya macho yaliishia pale, matatizo ya masikio yaliishia pale, matatizo ya kulogwa yaliishia pale. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, kama alivyosema Petro, tunazungumza uungu ambao uko mabegani mwa Yesu. Tunazungumza nguvu ambazo ziko mabegani mwa Yesu. Tunazungumza ruksa ya Yesu kuingia kwenye kiti cha Baba na kuomba vitu na kuja. Sasa unajua kadri ulimwengu unavyoenda vitu vinapinduliwa hivi. Sasa hivi kumetokea wanaume fulani na wababa fulani yana wivu kweli, mali zake yanasema sio za watoto. Wewe ni mshirikina, na hao watoto na waruhusu wakuloge ukufe kabisa. Ndio maana unaona wazazi wanaanza kutafuta watoto wanaanza kutafuta mbinu ya kuua wazazi wao. Wanasema hivi vya kwangu, nyinyi mkapambana na vya kwenu. Unafikiri unafundisha watoto wako kupambana? Huo ni uchoyo na ufukara. Maandiko hayajasema hivyo. Yanasema nyumba na mali mtu anapewa na nani? Sasa mnapinduaje maandiko? Ni ushirikina tu kwamba mali za baba mtoto hatakiwi kujivunia, anatakiwa kujivunia. Yesu anapomwita Mungu baba yangu, manake mali zote za mbingu ni zake, uponyaji wote ni wake, na kila anachokitaka kwenye kiti cha baba yake anaweza kuchukua na akakugea. Sema amen. Sema amen. Jioni ya leo namtangaza Yesu kwamba yeye ni Kristo, kwamba yeye ni Masihi, yeye ni mteule, yeye ni muweko wakfu kwa kazi maalumu. Kazi yote kazi moja hapo maalumu ni ya kuokoa, kazi nyingine maalumu ni ya kuponya, kazi nyingine maalumu ni ya kukupatanisha wewe na Mungu. Lakini nakutambulisha pia kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu, sio wa dunia, aliye juu. Petro anaposema aliye juu, iko miungu mingine hapa duniani, lakini hiyo miungu sio chochote. Iko miungu hapa duniani, hiyo miungu sio iko hai. Petro anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mkutano, naomba unisikilize. Ninamhubiri Yesu Kristo mahali hapa. Yeye ni Kristo. Yeye alitolewa kwetu kwa ajili ya upatanisho wako wa dhambi. Yeye alitolewa kwetu kwa ajili ya shida zako ulizonazo. Yeye ni mteule maalum na alikuja duniani kwa misheni maalum. Sio blaza tu, usimchukulie kama blaza tu. Yesu sio blaza tu. Yesu ni wa kipekee sana, anatenda mambo ya kipekee sana. Ukimkaribisha aingie kwenye moyo wako, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Naomba simama pale ulipo tuombe. Simama pale ulipo. Kesho tutaendelea. Kesho nitaeleza Yesu ni nani tena. Leo nimezungumza ni Masihi. Leo nimezungumza ni Kristo huyo. Leo nimezungumza ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu. Yesu alifurahi sana tafsiri hii. Naomba wewe ulio kule nyuma mshike jirani yako mkono, mwambie tushuke tukamalize mkutano pamoja. Na nyinyi ambao mko kwenye machuma kule, ninawaonea shauku kama nini. Nimewahi kuhubiri mkutano sehemu moja, watu wengine wakagoma kuja kumaliza mkutano, pepo zikawachemka huko huko, kwa sababu unaweza kuwa na pepo hujui. Sasa hatuna wahudumu wengi wa kuvuka mpaka kwenda huko. Njoo tumalize mkutano pamoja. Umeheshimu sana, umeamua kuja. Kuna kama hujaweza basi simama hata kwenye machuma hapo hapo, jishikilie hapo hapo. Usikimbie kabla sijamaliza na wewe maombi haya ya mwisho. Lakini wewe uliye humo ndani, hebu sogea kidogo mpaka katika karibu hilo eneo la kamera. Nataka tuende tuombe pamoja. Huyu Yesu ninayemhubiri habari zake leo na nitakayemtambulisha katika siku hizi za mkutano, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko kwenye viwanja hivi. Na akitambulishwa hivi huwa anakuwa na heka heka isiyo ya kawaida. Heka heka zaidi ya Pacome kutafuta goli. Heka heka zaidi ya Mzize kutafuta goli. Kwa sababu ametambulishwa asijakaibisha uwanja.
Na mimi nimemwambia nakwenda Makongo, nakwenda na wewe. Siendi kutambulisha jina langu, halina maana yoyote. Lakini jina lako ni jina lenye maana. Ukiwa umetulia mahali hapo, ngoja nikuombee. Funika macho yako tu. Tunaposema funika macho yako, hatutaki kufanya viini macho. Hatuna maana tunataka kufanya viini macho. Tuna maana tu uwe na utulivu ili niombe na wewe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu nimekutambulisha mahali hapa Mungu wangu, pamoja na mwana wako Yesu Kristo, nafasi yake na umuhimu wa uwepo wake hapa duniani. Naomba Bwana wa mabwana, hudumia viwanja hivi, watu ambao wako ndani ya viwanja hivi na wanaosikia injili wakiwa nyumbani na wanaotazama mtandaoni, naomba wahudumie, jidhihirishe. Muda napokwenda kuomba, neema yako ishuke kwa kila moja, isimbakize mtu. Wenye vifungo wafungue vifungo vyao, waweke huru waliosetwa kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, wewe unasema mchungaji na mhubiri, siku ya kwanza ya mkutano nimesikia waimbaji kwaya ya kanisa, nimesikia Christopher Mwangira, nimemsikia mbele, nimesikia mahubiri. Hii iwe siku yangu ya kupatana na Mungu. Unaamua kuokoka, nyosha mkono wako tukuombee. Nitakuombea sasa hivi. Nyosha mkono wako sana tu. Kunyosha mkono ni kumwambia Bwana niko hapa, nitakuombea muda huu. Yule Yesu aliyebadilisha maisha yangu na ambaye nimemuona anabadilisha kwingine kwingi ninakokwenda kuhubiri habari zake, yuko hapa, atakusaidia. Nyosha mkono wako juu niombe na wewe. Nyosha mkono wako, nyosha sana sana. Asante. Mungu awabariki sana wanaonyosha mikono. Mungu awabariki mno mno mno. Mimi nilifanya maamuzi yo peke yangu miaka 35 iliyopita, lakini faida yake naiona ya kutambua Yesu ni nani na kukubali aingie kwenye maisha yangu ayaokoe. Ukiwa umenyosha mikono yako namna hii, rudia maneno haya nyuma yangu, mhudumu akiwa nyuma yako. Sema, Bwana Yesu. Na wewe uliye nyumbani itikia sala hii, na unaotazama mtandaoni sema, Bwana Yesu, nimekutambua ya kwamba wewe ni Masihi, ya kwamba wewe ni Kristo, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu. Ninakuja mbele zako kwa utambulisho huo, yashike maisha yangu, nitakase kwa damu yako, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Ninajua kwamba unanipenda na ulikufa kwa ajili yangu. Niokoe leo. Futa jina langu kabisa kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Nitafurahi siku ile wakati majina ya watakatifu yanaitwa na jina langu likiwepo. Asante Yesu kwa wokovu. Amen. Wewe ambao umenyosha mkono, tafadhali kabisa, ukiwa pamoja na mhudumu, njoo hapa, mimi pamoja na wachungaji wenyeji hapa tukuwekee mikono ya baraka. Kimbia, sogea, sogea, sogea haraka. Mhudumu, naomba sogea na watu hao muhimu, ili tuweke mikono ya baraka kwa ajili yako. Tukutamkie baraka, tukutamkie neema iwe juu yako, tukutamkie mwanzo mpya uwe juu yako. Ni kipindi cha muhimu sana. Mungu awabariki sana. Kile nilimuona pale, njoo, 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 njoo. Taidi, fanya haraka, kimbia kwa ajili ya muda wetu. Kesho tutaendelea vizuri zaidi. Tumeanza mkutano vizuri siku ya leo, vyombo vimekaa vizuri, waimbaji wetu wametuhudumia vizuri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watoto wangu nyinyi wengine na mwingine hapa, Mungu akubariki na Mungu awabariki hapa ni watoto wadogo. Wakati hawa wamekuja hapa, kama una changamoto yote unapitia, unasema mchungaji niombee, njoo hapa ukae nyuma hapa. Huko huko unasema nahitaji maombi maalum, njoo hapa. Ni wewe ama unakuja kwa niaba ya mtu mwingine au kuna mwingine unamleta? Kaa nyuma mstari hapa. Na kesho nawaomba muwalete watu wenye shida. Kama habebeki kitandani, hawezi kutembea, mbebe, msaidie aje hapa. Jamani, amina.
Hasikii, muonyeshe kwa ishara aje hapa. Tutahudumia watu wa aina zote. Yesu anawapenda sana. Asante sana. Naomba niwape mkono. Mungu awabariki sana. Baba, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe umemleta huyo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Basi ngoja tuombe. Naomba wahudumu wengine njooni tuwaombee. Tutamke maneno ya baraka. Sogeni kidogo hapa. Sogeni kabisa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, natamka baraka na neema kwa baba huyu katika jina la Yesu. Kama kuna hila zote za adui, vifungo na rana na mikosi na kila aina ya utendaji kazi wa mashetani, ninakemea katika jina la Yesu. Roho za giza zikuache, vifungo vya yule mwovu toka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naita neema ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaondoa roho za mateso, vifungo, balaa na mikosi katika maisha yako katika jina la Yesu, na uwekwe huru kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Remo shandabo rikamoriasa ikapotariaza.
Kwa jina la Yesu.
Bwana wa mabwana na kuweke huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako na yabarikiwe. Hila za adui na vifungo vyote vya yule mwovu visiyafuatilie maisha yako tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wema wa Mungu na uwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo iwe juu yako katika makuzi yako na mwenendo wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha yako na yabarikiwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baraka za Bwana na ziwe juu yako na neema tele katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba wa neema, naomba yabariki maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya mkutano. Bwana, bariki anga hili, bariki wote wanaosikia injili wakiwa nyumbani na mitandaoni, ukawabariki na endelea kushughulika nao kwa habari ya uzima na kwa habari ya wokovu, na neema yako ikazidi kuwa kubwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Mkutano tuseme amen. Amen. Mungu awabariki nyinyi, mtakutana na wahudumu watawasaidia. Piga makofi kwa Bwana wakati mchungaji wetu kiongozi anakuja.
Tuongeze makofi sana kwa Yesu. Tuongeze makofi sana kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Asante sana mchungaji kwa ujumbe. Wangapi tumebarikiwa jioni ya leo? Na mimi naomba nichukue nafasi hii nitoe mwaliko kwa wote. Najua sauti, weke vizuri hiyo microphone tafadhali. Najua sauti inakwenda mbali. Wewe unasikia hii sauti, na wewe uliyeko hapa karibu, na wewe uliyeko mbali kwa maana ya mitandaoni, ninakukaribisha. Mkutano wetu ndio umeanza leo, utamalizika Jumapili jioni. Ninakukaribisha kila saa 10 kamili jioni tutakuwa tunaanza mkutano mahali hapa. Kwa hiyo nikukaribishe, na tumepokea tangazo kutoka kwa mwalimu na mwinjilisti wetu juu ya wote wenye mahitaji mbalimbali, wagonjwa, na ameagiza hata wasioweza kutembea wabebwe waletwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tunataka kumwamini Mungu ya kwamba huyu Yesu aliyetambulishwa ataleta mabadiliko na mapinduzi kwenye maisha ya watu. Inua mikono yako nitamke baraka za Bwana. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila linaloendelea na kutendeka mahali hapa. Neno lako limehubiriwa, tumelisikia. Asante kwa ajili ya watu wako, wanawake kwa wanaume. Asante kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii, majirani wa pande zote, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, mahali kokote ambako sauti hii inakwenda. Bwana, asante kwa kuwa utayabariki maisha ya watu wako. Wata experience mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa roho. Uzima na afya na uhai vitaingia ndani ya watu wako. Walio wagonjwa vitandani, ambao wanaumwa, waliolazwa mahospitalini, na kila aliye na changamoto kwenye nyumba inayosikia sauti hii na hata asiyesikia sauti hii, maana umbali kwako sio tatizo.
Utakwenda kuwainua vitandani mwao. Afya, uponyaji na uzima vitakuwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako na mkono wako viwe juu ya watu wako. Asante kwa kuwa Mungu utayabariki maisha yao. Tunapomaliza mkutano huu, neema yako iwe juu yetu, tukakuone wewe na mkono wako ukienda na watu wako sawa sawa na ahadi za neno lako. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, kwa pamoja tuseme amen. Ongeza sauti, sema amen.